Karibu ndugu mpenzi mtazamaji, na kwa mara nyingine tena napenda kukuletea segment nyingine ambayo tutaita Jukwaa la Wafugaji. Katika eneo hili tutakuwa tunaangazia changamoto mbalimbali wanazopata wafugaji, na changamoto hizi tutazitoa katika magrupu ya WhatsApp ya Kuku Village, na lengo ni kukusaidia kukuonesha ni namna gani wafugaji wanapata changamoto, na changamoto hizo wakizitoa watashauriwa na wataalam na wafugaji wenzao wenye ujuzi na uzoefu kwa ukaribu zaidi ili kuwasaidia kutatua changamoto hizo. Ila ni vyema mtu atakayesaidiwa akiweza kutatua changamoto atoe mrejesho. Hii itawapa moyo wanaosaidia kuendelea zaidi. Changamoto hizi zote tutakuwa tunazitoa kwa wengine ili wajifunze, na faida ya jambo hili ni kuwapa watu uelewa wa changamoto mbalimbali zilizoko maeneo tofauti tofauti zinazowakabili wafugaji. Na kama hujasubscribe channel hii, hebu fanya hivyo, kwani Kuku Village ni zaidi ya shule. Katika jukwaa letu leo tumepata swali moja kutoka kwa mtazamaji wetu ambaye ameomba msaada wa vifaranga wake wana siku 4 tu, lakini wameanza kutoa kinyesi cheupe na mbaya zaidi wameanza kufa. Na anaelezea kuwa tatizo hilo lilianza siku ya pili tu alipopata vifaranga hao. Sasa anashindwa afanyeje, na ukiangalia kwa umakini utagundua shida hii siyo ya kwake. Hapa shida imeanzia kwa kuku wazazi ambao walikuwa na maambukizi ya typhoid, na kwa maambukizi haya kuku hao hawakutibiwa kwa wakati, hivyo kupelekea kutaga mayai yenye maambukizi ya ugonjwa huo. Maambukizi haya yakaendelea kwa vifaranga waliototolewa, na ndiyo maana siku chache tu vifaranga wakaanza kutoa kinyesi cheupe kinachogandiana na kuanza kufa. Changamoto hii inaweza kukukuta hata wewe kama ilivyomkuta mtazamaji mwenzako. Hivyo, jukumu la kufanya kwanza, hakikisha unapata vifaranga kutoka katika shamba linaloeleweka. Pili, kama utatotolesha mwenyewe, hakikisha kuku watagaji kama wakipata magonjwa, hebu watibu kwa wakati ili kuepusha na hasara za baadaye. Tatu, unapolea vifaranga, hakikisha unakuwa na dawa za kutibu vifaranga endapo utaona changamoto ya ugonjwa imeonekana, na ni vyema kuishughulikia mapema kabla tatizo halijawa kubwa. Kwa kumalizia, mfugaji huyu ana shida ya typhoid, hivyo ni vyema aitibu mapema zaidi, kwani ikiendelea itaua vifaranga wote, hivyo mfugaji kupata hasara. Kwa maoni, ushauri, hebu tuandikie hapo chini nasi tutakujibu, ila usisahau kusubscribe channel hii kwani Kuku Village ni zaidi ya shule. Karibu.